Baba, katika jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya jioni hii.
Asante kwa ajili ya jioni.
Asante kwa ajili ya muda huu.
Asante kwa ajili ya muda.
Asante kwa ajili ya wakati huu.
Asante kwa ajili ya wakati.
Baba, nakuhimidi, ninakupa sifa na neema ya kuwepo mahali hapa.
Baba, nakuhimidi. Ninakupa umenipa neema ya kuwepo mahali hapa.
Umenipa neema ya kuwepo saa hii, na mimi ninaamini ya kuwa Mungu umekusudi na maisha yangu, una kusudi na maisha yangu.
Umenipa neema ya kuwepo saa hii. Na mimi naamini ya kuwa Mungu umekusudi ya maisha yangu. Una kusudi na maisha yangu.
Iwe jioni ya baraka na neema, iwe jioni ya pekee ya baraka na neema.
Iwe jioni ya baraka na neema. Iwe jioni ya pekee ya baraka na neema.
E Bwana, nisaidie, nipe nguvu ya kuendelea, nipe nguvu ya kuendelea.
Ee Bwana, nisaidie. Nipe nguvu ya kuendelea. Nipe nguvu ya kuendelea.
Adui akose nafasi mbele yangu kwa damu ya Yesu.
Adui akose nafasi mbele yangu kwa damu ya Yesu.
Adui akose nafasi mbele yangu kwa damu ya Yesu.
Adui akose nafasi mbele yangu kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mpe Bwana makofi yako. Haleluya.
Amen.
Katibu, nakuomba njoo mara moja. Naomba uketi. Kama kuwa na utaratibu wa ibada zako binafsi. Amen. Ibada uhuru. Ukishawekwa huru, giza halitachukua nafasi kwako.
Yes.
Lakini kama hautakuwa huru, giza litachukua nafasi kwako. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema hivi kwa nia moja tu nzuri ya kukusaidia mwana wa Mungu. Wote tunatamani kwenda mbinguni licha ya maisha tulionayo ya duniani. Hata mimi especially natamani wateule wote wataingia hapo. Mimi natamani, na kama ninatamani, natamani na wewe pia usikose. Mambo ya duniani haya hayawezi kutufikisha kokote. Vitu vyote tunavyoviona tukisema tuhangaike navyo kwa midari yako. Andika kichwa cha somo kinachosema matatizo yako mpe Mungu. Matatizo yako mpe Mungu. Na nilishawaomba wana Mungu, mnapokuja kwenye ibada hakikisha umekuja basi hata na Biblia. Umekosa kitendea kazi, basi njoo na Biblia yako, utaisoma, tutasoma wote hapa kanisani. Haleluya. Tutasoma wote kanisani. Kuna wakati tutakuwa na project ambayo itatusaidia, tutakuwa tunasoma kwenye runinga, lakini kwa sasa ninaomba tu wewe beba Biblia yako. Mimi si unaona ninayo hapa, na Biblia yangu iko hapa, na nyingine nikaona umeme hapa ukikata usiku tutasoma hii hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Tuko pamoja na Mungu. Kwa hiyo hata wewe umeshindwa kubeba Biblia, kuna simu hiyo hapo, download Bible, weka kwenye simu yako, soma. Iwe ni usiku wa manane, hakuna umeme, ingia kwenye Biblia yako, soma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo andika kichwa kinachosema matatizo yako mpe Mungu. Matatizo yako mpe Mungu. Kwa nini nimesema matatizo yako mpe Mungu? Watu tumeshindwa kumpa Mungu matatizo yetu, ila tumewapa wanadamu. Halo? Ila tumewapa wanadamu. Tumeshindwa kumkabidhi Mungu matatizo tuliyonayo. Mimi nakwambia leo, mkabidhi Mungu matatizo yako na sio mwanadamu. Aliyenielewa na nielewa. Leo nilikuwa nazungumza na mtu mmoja hapa asubuhi. Nimekuja hapa ili nimhudumie. Wakati namhudumia, nikawa nafunuliwa mambo ya nyumbani kwao na vitu kadhalika ambavyo vinafanyika huko. Nikamuuliza maswali machache ambayo Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha kwa ajili yake. Lakini pia nikaja nikagundua kuna spirit ambayo iko upande wao, roho mbaya ambayo inatesa ule uzao kuanzia kaka mtu, dada mtu, dada mtu, dada mtu, wote wanapita kwenye pito ambalo si zuri. Nikaja nikatazama Sababisha. Halo, nikakumbana na kitu kikulacho, sema kikulacho, kiko ndani ya familia.
Kikulacho.
Nikamuuliza, wewe mama yako anarumbana na nani? Akaniambia baba, hakuna. Kaambia hapana, mama yako kuna mtu anarumbana naye. Hamna. Nikamwambia una namba ya mama? Akasema sawa. Ni binti mdogo hivi. Akasema naye. Nikampigia mama, akampigia mama, akaongea naye. Baadaye akamwambia niko na mtumishi hapa anataka kuongea na wewe. Nikapewa namba. Sasa walikuwa wanaongea kikabila. Sasa hiyo nikawa naongea na mimi Kiswahili naye. Nikamuuliza, mama unarumbana naye? Akasema narumbana naye kwa mambo ya kichawi au kwa mambo ya namna gani? Nikamwambia kwa mambo hayo hayo ya kichawi. Unajua alichonijibu? Ni mwanamke, si wanaitanaje sasa? Ni mwanamke ambaye ameolewa kwenye familia ile ile ambaye naye ameolewa. Wanaitana naje? Wanaitanaje? Ha? Mkenya mwenzake?
Mke mwenzie.
Ya mna mambo. Mkenya mwenzake au mke mwenzie? Yes, mnyoshe maelezo. Mke mwenzake. Unajua alichoniambia? Ni mke mwenzangu, tumeolewa pamoja, ndiye anayenipigia familia yangu, na alishasema hakuna mtu atakayetoboa. Ninamwangalia huyu binti, ninaangalia kaka yake, naangalia na mwanamke mwingine, ninaona kinachoendelea ndani ni roho imetoka kule. Unanisikia? Mazingira yametoka kule, lakini huyu ni muolewaji tu, ndiye anayesumbua pia kwa mwenzake. Tafsiri yake nini? Alikotoka kuna madhabahu.
Yes.
Halo?
Amen.
Alikotoka, ametoka kwao, lakini ameingia kwenye hii familia akiwa na madhabahu ya mama yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akiwa na madhabahu ya nani? Ya mama yake. Kwa hiyo nikamwambia unateseka kwa sababu kuna madhabahu imeingia mahali ambako wewe umeolewa na yeye kaolewa. Kwa mwenzio amekuja na madhabahu yake kaiweka huko ndani. Hiyo madhabahu msipoibomoa itawatafuna, na ndio imesimama kuzuia watoto wako wasiwe na maisha mazuri, wasiwe na mafanikio kabisa kabisa. Na nikamwambia unaona, kwa mfano alioko huko Arusha, nini kinaendelea? Anatengeneza pombe za kienyeji. Umenisikia anachosema? Anatengeneza nini?
Pombe za kienyeji.
Pombe za namna gani? Hivi huko hapa nisikilize, pombe ya kienyeji ambayo inanywewa kwenye kile kilimi, wanaita nini kile? Kilita kile, msijifanye mvijui. Hamna lolote. Hamvijui nyinyi lita, hamsijui nyinyi. Au kwa sababu mko ndani huko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Vile vilita vile ndio kitochi.
Ndio.
Asante. Mpigeni makofi. Vitochi, kitochi kile. Alafu nalifanya ita mvijui. Vitochi. Nikaanza okay. Sikatai. Zamani hizo hata wengine tuko leo, wengine ni viongozi serikalini wamesoma kupitia tochi. Yaani pombe za mama zao tochi, zile vitochi zile. Si ndio eh?
Amina.
Wamesomeshwa kwa hiyo. Lakini kuna mfumo mwingine ukiutazama unaona kabisa Mungu anakataa. Hakukusudia maisha haya. Hivi naongea na mtu ananisikiliza.
Amen.
Kijana mdogo wa umri wa miaka 25 anahangaika na kitochi. Unatoboa nini na tochi hiyo? Hivi tuko pamoja?
Amina.
Angalia mwingine alikuwa na kazi nzuri, jinsi ambavyo ilipurutuka ile kazi. Hivi ni kupurutuka, ni kupurutuka. Hivyo hivyo. Jinsi ambavyo ile kazi ilipotea, haelewi. Halo?
Amen.
Haelewi. Nikamwambia mama, sasa nini tufanye? Asema baba, kama umeyaona hayo, ukiniondolea haya, baba nitamshukuru Mungu kweli kweli. Naomba unisaidie. Unaweza kuyaondoa baba? Umeonaje kwanza? Naomba unisaidie kama una namna ya kuyaondoa baba, niondolee. Niondolee baba, nimechoka. Mimi nikamwambia, Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi, kufa na afe. Sasa namuuaje?
Nikamwambia sio kazi yako ya kubeba panga wala kubeba shoka. Wewe ni kumwambia aliye juu, nifutie huyu. Amen.
Amen.
Nifutie huyu.
Huyu.
Maana neno lako linasema asiishi. Na unajua, na mimi na uhakika, na wewe unaona anachofanya, huyu nifutie. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nikutumie jina baba unisaidie kufuta. Nikamwambia tuma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa sikiliza, anayesema tuma jina naye ana mambo yake.
Amen.
Nikamwambia hivi, nani mganga wa kienyeji upande wa familia ya baba yako?
Hapo sasa.
Kwenye upande wa baba yako, nani mganga wa kienyeji? Hamna, sijui. Halo.
Amen.
Roho Mungu alishanifunulia kwamba nayeongea naye ni mganga. Ni kama wewe una akili kwamba mama yuko kwenye mazingira haya, atamuokoa tu. Tumeshalianzisha na mimi utanipa namba yake ya simu, nitaendelea kuchati siku ya siku. Na uzuri nilimwambia nataka nije nyumbani, akasema hey, kweli humu kabisa ndani. Nikamwambia hapo hapo napokaa, hey, labda uongee na mume wangu sasa. Ongea na mume wangu sasa, sio atakubali. Mimi nafikiri baba hakuna haja ya kuja huko, kwani hamna njia nyingine? Nikamwambia njia nyingine hamna, ni mimi ya kufika hapo ulipo. Hey. Basi sawa baba, ngoja basi ongea. Akarusha simu kwa haraka haraka. Ongea na mume wangu sasa. Nikaongea na mume wake. Upande wa mume wake sikuona makokocho yote. Akaniambia tunasikia unasema baba unataka kuja huko. Nikamwambia hey, baba fanya haraka, si nini? Sasa nasikia wakati anasema fanya haraka, nasikia mama anazungumza kilugha. Sasa bahati nzuri ile lugha mimi naijua, ila huwa anashindwa kuongea. Nikamwambia wewe, hakuna haja huyo kuja huku. Hakuna haja ya kuja huku. Anakuja huku anataka nini? Anakuja kufanya nini huku? Huyu hakuna haja ya kufanyaje? Ya kuja huku. Muulize kama kuna vingine labda tunaweza kufanya. Unaona? Sasa maana yake nini? Sasa utapata picha kwamba hata baba hana taarifa kwamba nini kinaendelea. Sasa niende nisiende? Amen. Niende? Eti niende au nitume mtu? Ngoja nichague mtu hapa. Ni rahisi tu, ngoja niangalie huku mbele. Nani wa kwenda? Nani anasema niko tayari baba nipeleke? Nyie msinifanye hivi. Hata wewe uko tayari. Sina kutuma tu unaenda unaenda kuparaganika navyo. Uko tayari. Wazee wa kanisa hata mtii moyo kwa baba. Anasema mtoto ana nini nabii? Mbona mnaangalia chini? Angalia huku. Chague watu wa kwenda. So twende, mimi siendi. Nichague mtu wa kumtuma aende. Eti nenda mwenyewe. Haleluya. Kuna vitu unahitaji kuvifanya, lakini saa hiyo unaangalia mbele pia. Unajua unaweza ukaenda alafu ukaenda ukatoka nundu. Kwa sababu unapoenda wewe ni mkurufi. Unanielewa?
Amina.
Mtu akija hapa kwenye hii madhabahu, yaani ina nguvu zote za kutosha. Unanisikia?
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu amenifuata. Na nikitoka hapa nikaenda mazingira mengine, ni neema ya Mungu inanikamata na kunitosheleza. Umenisikia? Kwa sababu ninaenda kwenye ngome ya watu. Mkorofi nani hapa? Hutaki kuitika. Mkorofi nani hapa? Kwa hiyo naenda kwa ile tu mamlaka Mungu aliyonifunika nayo. Nenda tu mwanangu, nenda tu, nenda tu, nenda. Punga mikono yako hivi. Nenda tu, nenda, nenda. Naenda hivyo hivyo. Na naenda nikijua kabisa nina mwamvuli. Kwa hiyo hakuna cha kunitisha, maana aliyenifunika mwamvuli amenituma niende. Kwa hiyo naenda kwa hiyo nguvu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tikisa mkono wako juu tena. Bwana nakusaidie. Kwa hiyo mambo haya ninasema ili kumtengeneza mtu anayenisikiliza kwamba maisha ni vile mtu anavyoamua kuishi, lakini usiwe mtu mwepesi wa kuyaeleza mambo yako kwa watu. Mambo yako mpe Mungu. Hello. Mambo yako mpe Mungu. Unapompa Mungu yanaleta majibu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hiki kipindi kinasema nimeshaeleza kwa watu wengi lakini hawataki kunisaidia. Nikamwambia umeeleza kwa watu, ungemweleza Mungu tatizo lingeshaondoka, lakini kwa sababu umeeleza kwa watu ndio shida. Na mimi narudia nasema hivi, matatizo yako mwambie Mungu, mpe Mungu, sio mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Mwanadamu hataweza kumaliza. Mambo mengine achana nayo, unaumiza moyo bure. Mpe Mungu mzigo wako, utakuwa salama mno. Asema leteni mizigo yenu na mimi nitafanya nini? Nitawapumzisha. Sasa hii ni hatari sana. Una mzigo unaupeleka mahali pa mwenzio, naye na mzigo wa kwake, halafu vyote vinaenda kugongana, chanya ya chanya, sasa vimepatana. Nini kinatokea? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa jaribu kuangalia na ule mstari wa 46 mpaka 52, nitasoma kwa haraka kidogo. Biblia inasema hivi: wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Angalia mstari wa 47. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alipaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. 48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze. Nataka ile neno, wengi wakamkemea ili anyamaze. Sema wakamnyamazisha.
Wakamnyamazisha.
Lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Mwisho wa kusoma andiko hili, ukifika soma mpaka 52. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninachotaka kusema hapa ni hiki. Kwenye kitabu hiki cha Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52 inaonekana kama mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Bartimayo. Tena ili likoree kabisa ifahamike, aliitwa mwombaji kipofu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 20 na mstari wa 29 mpaka 34 wanaonekana kama watu wawili ambao nao pia walikuwa ni vipofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu hiki inaonekana kama watu wawili, kwa Marko inaonekana mtu mmoja, na Biblia inasema maneno yale yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu ambacho ninachotaka kusema hapa kwenye kitabu cha Mathayo ule mstari wa 31, Biblia inasema makutano wakawakaribia, yani wale waliokuwa wanaita habari za Yesu ili wapate kuhudumiwa wapone upofu wao. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Marko inaonyesha kwamba walimnyamazisha. Hebu sema walimnyamazisha.
Walimnyamazisha.
Waliwanyamazisha, waliwakemea, walimkemea Bartimayo, wakamwambia nyamaza, unapiga kelele. Sikiliza, Bartimayo ni mtu mwenye uhitaji, ni mtu ambaye ana uhitaji wake, lakini miongoni mwa watu ambao walikuwepo kwenye mkutano wa Yesu, walikuwa kwenye njia ya Yesu, miongoni mwao ni wanafunzi wake na watu wengine ambao walimfuatilia Yesu kwa karibu ili kutaka kupokea chochote kutoka kwake. Hivi naongea na mtu anayenisikiliza, ni watu, lakini Bartimayo anapopaza sauti ya kuomba msaada, maana ni kipofu, haoni. Kuna mtu mwingine, kuna watu wengine hawakuona uthamani wa Bartimayo kumwita Yesu, ila walifurahia matendo.
Yesu amrehemu, amponye upofu wake. Lakini kuna watu wanasema nyamaza. Sio nyamaza huku wanambeba, labda mbele watampatia nafasi. Nyamaza huku wanapita, wamemwacha pale njiani. Hiki ndicho nachosema, mambo yako usimwambie mwanadamu. Anaweza akafurahia maumivu ulio nayo, kwa macho ukaona kama anachukia, kwa macho ukaona kama linamgusa kwa maumivu unayopitia, basi ndani ya moyo wake anafurahia pito ulio nalo. Kwa hiyo unapompelekea uwe na majibu mawili, inawezekana likafanikiwa au lisifanikiwe. Kwa nini? Kwa kuwa ndani yake anajijua mwenyewe. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini unapomwendea Mungu na kumwambia Mungu, tunapata jibu hili moja: aombaye hupewa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Asema nasi twajua kuwa tukimuomba lolote
Yes.
tunalipokea. Amen. Tukimuomba lolote tunafanyaje?
Tunapo.
Tunapokea. Kwa imani hii ya kupokea, tunaweka msingi kwa Mungu kwamba Mungu wetu ukimwambia jambo lolote anafanya.
Amina.
Hivi naongea na mtu, ukimwambia jambo lolote anafanya, ili mradi umenyooka.
Amen.
Tikisa mwenzako mwambie, ili mradi umenyooka.
Ili mradi umenyooka.
Ukipinda hakuna majibu, bambanya bambanya hamna majibu.
Ukipinda kuna
Lakini ukimwomba Mungu na moyo wako uko sawa, uwe na uhakika wa kupokea unayoyahitaji. Nipungie mkono wako hivi. Haleluya.
Amen.
Uwe na uhakika wa kupokea.
Yes.
Uwe na uhakika wa kupokea. Uwe na uhakika wa kupokea. Mimi ninamuelewa Mungu na ninamuomba Mungu kila itwapo leo, ili ifike wakati na wewe kwenye yale ambayo unamlilia Mungu saa yoyote, akupatie majibu yako mwanangu, akupatie majibu yako, akufute huzuni ulionao, akutolee uchungu wa moyo wako.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Ni kweli umeomba, inawezekana wakati mwingine ulishirikisha watu na ukahisi kwamba wanaweza kuwa sehemu ya majibu yako, kumbe wamekuwa mwiba, wamekuwa mwiba. Uliwapelekea maneno ya mzigo ukihisi kwamba wanaweza wakayabeba. Wengine ni watumishi. Hivi naongea na mtu anayesikiza sijui. Wengine ni watumishi, wengine ni mitume, wengine ni manabii, wengine wachungaji, wengine wainjilisti, wengine maustazi, wengine mashehe. Uliwapelekea ujumbe wako, lakini hawakufanyia kazi. Hivi naongea na mtu, naongea na mtu, naongea na mtu, naongea na mtu.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Mungu akusaidie tu, Mungu akusaidie mpendwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo yako usimpe mwanadamu, mpelekee Mungu, yeye ana majibu katika hayo.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Nilikwambia wanyama wengi wanahukumiwa vibaya, lakini hawana makosa.
Ndio.
Mwenye makosa ni mwanadamu.
Kabisa.
Hata wakati unaposema piga paka huyo, piga paka huyo, paka hana shida. Shida ni mwanadamu.
Ndio.
Tikisa mwenzako, mwambie shida ni mtu.
Shida ni mtu.
Wewe alikwambia paka amejifunza uchawi nani?
Hapo.
Muongo mkubwa wewe.
Uongo kabisa.
Lini paka alianza kuchimba mizizi huko?
Hapo sasa.
Na wewe lini? Mungu akubariki mwanangu. Lini ulimuona paka anang'ang'ana na mitishamba? Lini?
Hakuna baba.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Oh, njiwa njiwa huyo njiwa, uchuro, uchuro. Uchuro ni mtu, sio njiwa.
Kabisa.
Njiwa anatumwa.
Ndio.
Hamtaki kuelewa, mtajijua. Mnapambana na popo, mnapambana na panya. Panya, wewe bwana wewe, panya hana kosa.
Ndio.
Mwenye kosa ni nani?
Mtu.
Tikisa mwenzako, itakuwa ni wewe au nani?
Itakuwa ni wewe au
Mwangalie vizuri tena, toa na jicho. Usitabasamu unapotaka kumuonya mtu, kasirika, vuta sura, alafu mwambie ni wewe au nani?
wewe au
Sasa mwingine ananiangalia mimi, mwangalie jirani yako hapo, muulize ni wewe au nani? Mimi nakwambia kweli, panya leo hawana amani kwenye nyumba za watu, wakikatiza huyo huyo, mwangalie na macho haya. Macho sio ya panya kabisa. Wewe ndio ulimwekea macho, sio ya panya. Ya nani hayo macho? Sasa anaangalia macho, Yake kama ya Fatuma. Yaani umeng'oa jicho la Fatuma ukalipatika kwenye panya. Wewe utakufa vibaya wewe. Panya hana shida, shida ni watu. Huyo katumiwa. Unanielewa? Sasa kawe hata kudili na panya, utapigwa. Dili na aliyemtuma panya. Hivyo nanielewa nachozungumza?
Yes.
Hawajanielewa. Hawajanielewa. Unaiombea ambulance, umepoteza ramani. Ombea aliye ndani ya ambulance. Tikisa mwenzio mwambie huku, unaombea gari? Ombea dereva. Unaombea gari? Unaombea ambulance. Tukafika mahali tumuombee mgonjwa. Hali mbaya, wakaanza watumishi, baba, kamata ambulance hii inapoenda baba. Nikaambia hamna, badilisheni maombi. Hatujaomba. Tuombe uhai walioko ndani ya ambulance. Amen.
Amen.
Mpaka atakapofika kwa madokta. Awe fanya hivyo, tumemaliza.
Amina.
Sasa unaanza kuhangaika na ambulance badala ya kuzuia roho ya mauti kwa mgonjwa. Tikisa mwenzio mwambie hiyo panya ni ambulance tu. Angalia aliyetuma panya. Huyo ndio wa kumtafuta. Sasa wewe kaa anza kuangalia atatokea huko atatokea huko, unachelewa.
Amina. Amina.
Magharibi zako mbona unachelewa?
Unachelewa.
Hiyo ni ambulance inawahi ilikopelekwa, ilikotumwa.
Amina.
Wewe angalia anayeiendesha hiyo ambulance.
Yes.
Yuko wapi, amekalia wapi, ana darubini namna gani, ana kioo gani, anaumbwa namna gani, ana mizizi gani. Basi hii ambulance itajifia humo ndani, utaenda kubeba mzoga.
Amina.
Nani kanielewa mpaka hapo?
Amen.
Kuna mtu amesema umesema kama mafumbo mafumbo, utajijua. Mimi nimesema kweupe, hakuna fumbo. Umenielewa eh?
Amina.
Usiombee gari, ombea aliyoko ndani ya gari. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Unaombea gari. Gari kisha mafuta, anajaza mafuta tu. Kuna mtu anaiendesha hiyo gari, yuko wapi? Amen. Unaanza kushindana na bundi kwa jina la Yesu, unakauka hapo. Kwa jina la Yesu unakauka. Huyo kuna anayemuongoza. Umenielewa? Usishindane na bundi. Bundi hana kosa, ni kiumbe kaumbwa na Mungu. Kuna mwenye kosa, hebu fanya hivi. Kuna yuko wapi? Sasa wewe dili na huyo, usidili na bundi. Unachelewa. Wakati unadili na bundi, saa nyingine kuna bundi wawili, kuna yuko huku, kuna yuko wewe, macho ametoka. Anazungusha macho kama sura. Angalia sasa shingo yake hii. Huyo katumwa. Lisidondoke nyoya. Kadondosha mpaka nyoya, tumekwisha. Tumeisha, utaanza kuisha wewe. Ukishaisha wewe, wengine tutaishi, tutaendelea. Haleluya.
Amen.
Ila nakuombea kwa Mungu usiishe, kwa sababu nimekupa formula hii kwamba usidili na kinachoenda, angalia kinachosukuma kwenda kiko wapi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umefika njiani unakuta umevunja nazi, umepasua chuma takataka. Unachelewa, ukikaa hapo unaanza kukemea, mshindwe, mmepasua, yawarudie, unapoteza. Wewe nenda kanunue nyanya gengeni, wahi kurudi upike msosi watu wale. Unadili na vyungu vishapasuka pale, havina kazi. Dili na aliyetuma. Unanielewa ninachosema? Ngoja nikushukia kidogo labda utanielewa. Unahangaika na vitu vishapasuka pale chini, ambayo sio tukipita hapo tukiona nazi ni nzuri safi ya kutafuna, unatafuna huko unaenda. Wewe unabaki hapo, mmepasua, viwarudie, unachelewa. Unakaa hapo unachelewa. Kama kinakufaa beba, ondoka. Umenielewa? Kuna mtu anasema ni bebe. Wewe nazi gharama alafu imevunjwa tu kizembe pale njiani. Tena imepasuka vizuri. Yaani pande likadondoka, pande likadondoka. Unaliacha. Mwangalie mwenzako muulize vipi, unaliacha unabeba? Pole. Tuliza moyo. Unaliacha kwa hofu. Kama hofu hamna.
Jua neno kama leo unalipiga, unapata mboga, unaunga, unakula tu bila wasiwasi.
Yaani wewe kisha chukua ile pale. Kama Mama Zuhura ndo ana mbuzi, mwambie usitoke mlango usifunge. Weka mbuzi hapo nje. Sasa nazi inakosaje? Mimi nakuuliza tu wewe, nazi inakosaje?
Inakosa. Weka tu watu wale. Baba, nazi inakosa. Mimi nakwambia ni siku zote mnaliwa kwa sababu wewe uliona nazi na akili kweli mpaka ukaieleza. Eti nazi, sikiliza matatizo yangu. Umeishika mkononi nazi. Unaanza kueleza sasa, kichwa cha Mama Juma kimepinda. Naomba hiki kichwa. Nazi sikia. Mwangalie mwenzako muulize, hivi kweli unazo wewe kichwa? Unajua kama nazi ilikuwa inaongea nikusemesha kwamba ndugu umeishiwa mpaka za kuzaliwa huna. Nazi. Jamani, mboga kitoweo. Ndio maana nafika wakati tunaanza umekaa hapo na akili zako zile zile kwenda wapi wapi wapi. Yaani umekaa hapo unaieleza nazi, unaieleza nazi, unamaliza unakuwa pasua. Unaenda kuipasua. Utakuwa mjinga wa nyongeza. Soma kwenye vitabu vyote kama kunazi huwa nasikia ni maskini. Ha? Mungu alitupa kiungo kile. Leo bwabwa ukiupika ukadondoshia kile kitu, nini kinasika mtaa mzima? Ha? Mambo yake ni hatari sana. Unasikia nani anapika ubwabwa wa nazi? Tunapikaga wote siku zote, hata ubwabwa, hata kama umedondoshia mafuta ya alizeti, wanasema hawasemi, dondoshia vile vitu. Utasikia watu tunaongea ubwabwa usudi nyumba hii, sijui hii. Umenielewa? Wanafanyaje? Wanasema kwa sababu ni kitu amazing. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kuanzia leo ukikuta njiani wewe chukua, nimekushika niletee.
Amen. Amina.
Si ndio? Mlete. Mkiona vitu vya tuletee, mpeni mama mchungaji, mchungaji, hii tumeikuta bwana amepasua njiani. Mlisema tu tunaleta, niletee. Mtaona nasogeza matundu ya mkanda, suruali zingine nitagawa. Nyinyi mnataka kukaa hivyo, kaeni hivyo, mimi mniletee. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hakuna kitu, unajua sikiliza, lazima tu akili, labda nikae hapo utanielewa vizuri. Lazima tu akili zile za kuzaliwa darasa la 4, sema amina.
Amina.
Hata hizo tu za darasa la 4 na kufaulu zile, ungerudia ukaenda moja kwa moja. Na zenyewe hazifanyi kazi. Kwamba kuku huwa hana majibu. Kwamba kuku huwa hana majibu. Unakaa naye unamsemesha, kuku na kuku anakuzomea, unasema labda anaelewa. Unamwambia saa nyingine mambo mazito mpaka ya kutaka kuua, unasikia kuku anakuna oh. Yaani anasema hey, na hilo unafikiri ndo anakubali. Naomba siku nikukute. Naomba Mungu anisaidie, sio nakukutaje hapo. Hivi nini kitokee ili nikukute? Naomba Mungu tu uje uzimie na kuku umeshika mkononi. Punga mkono wako hivi. Sema Yesu nisaidie. Nije nizime. Au mbona mmekataa kusema? Wamezimisha mpaka maji. Hata mkizima mic sio mbaya. Hapa nataka tuelewane tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema Yesu nisaidie. Siku nikienda. Mbona mmepunguza sauti? Sema Yesu nisaidie. Siku nikienda kwa mganga nikashikishwa nazi, kuku, nizime hapo hapo, na kuku mkononi na nazi mkononi, nizime mpaka kivuruge aje. Kiona mwingine asemi, muangalie taratibu, muulize kwa nini hujasema. Mwangaliane, mwangaliane, mwangalie mwenzio, muulize kwa nini hujasema. Haleluya.
Haleluya. Tulikuwa tunafanya na mchungaji. Amen. Jungu kuu halikosi. Tupungieni sasa. Kuku kula mwenyewe. Unaishia kula broiler. Wenzio wanataka uji. Eti wewe mama na kaniki yako umefunga huko kichwani. Unahangaika na wale kuku wanaokuwa siku 3. Huyu anayekuwa mwezi, miezi 3, 4 unampeleka kule. Unamuongelesha na maneno yote alafu unamwacha hapo. Hutoki hata na kamguu. Namshukuru Mungu kweli, maisha yangu yote sijawahi kupeleka. Kuna mahali anafanyaje? Anapelekwa. Na kuku akishashushwa tu pale, anaanza kuguna tangu akiwa pale. Unasikia oh oh. Oh oh. Oh oh. Ukimshika vibaya anasema hapana. Kwa sababu anaelewa mazingira anayopelekwa sio mazingira mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa. Watu wabaya walimwambia Bartimayo, nyamaza.
Kabisa. Ndio.
Wakati mtu ana mahitaji, mtu ana shida, ni kipofu, anataka apate kuona, lakini watu wakamkatalia. Jehova apewe sifa.
Amen.
Jehova apewe sifa.
Amen.
Ndio maana nasema mambo yako mpe Mungu, usimpe mwanadamu, utapata majibu. Watu ndipo walivyo. Yesu akasikia, akawaambia wale wale waliomwambia nyamaza, walimwambiaje? Mwambieni aje. Wakageuka wao wenyewe wanadamu, wakamwambia jipe moyo na kuita inuka. Kwa nini hawakumwambia tangu mwanzo kwamba jipe moyo, piga kelele tena ili akusikie? Wanamwambia jipe moyo afanye nini? Ana nini? Ana nini?
Anakuita.
Ana nini?
Anakuita.
Jina la Bwana litukuzwe. Hebu simama kwa miguu yako. Leo ni siku ya maombi na maombezi, si ndio? Kichwa cha somo kinasema mambo yako mpe nani? Usimpe mwanadamu, anaweza kukuumiza. Inua mikono yako juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, nimekuja kwako.
nimekuja kwako, Ninajua neno moja tu, hakuna mwingine yoyote anayeweza kunisaidia ila wewe.
Najua neno moja tu, hakuna mwingine yeyote anayeweza kunisaidia bila wewe.
Nimeamua kuyaleta mambo yangu kwako.
Nimeamua kuyaleta mambo yangu kwako.
Nimeamua kuyaleta mambo yangu kwako, nikijua ya kuwa nitakuwa salama, nikitambua ya kuwa nitakuwa salama.
Nimeamua kuyaleta mambo yangu kwako, nikijua ya kuwa nitakuwa salama, nikitambua ya kuwa nitakuwa salama.
Ee Mwenyezi Mungu, mambo yangu yote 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 yaliyozuiliwa, yaliyozuiliwa leo yafunguke, yafunguke leo, yafunguke, yafunguke, yawe wazi, yawe wazi, mambo yote yote yaliyozuiliwa, yanayocheleweshwa leo yafunguke, yawe wazi, yawe wazi, yawe wazi kwa damu ya Yesu, yawe wazi kwa jina la Yesu.
Ee Mwenyezi Mungu, mambo yangu yote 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 yaliyozuiliwa yaliyozuiliwa leo yafunguke, yafunguke leo yafunguke, yafunguke, yawe wazi, yawe wazi, mambo yote yote yaliyozuiliwa, yanayocheleweshwa, leo yafunguliwe, yawe wazi, yawe wazi, yawe wazi, damu ya Yesu, yawe wazi kwa jina la Yesu.
Kila herufi moja iliyotumika kinyume changu leo, hiyo herufi ninaifuta.
Kila herufi moja iliyotumika kinyume changu leo, hiyo herufi naifuta.
Na sisi tunamkadiria aliyepima kama mbwai na iwe mbwai.
Amen.
Amemwaga ugali, tunamwaga, tunachukua oili chafu tunasindilia humo.
Bwana ndio umo ndio
Ili hata kulamba asifanye nini?
asilambe
Hata kulamba asilambe.
hata
Tikisa mtu mwambie hata kulamba asilambe.
kulamba asilambe.
Ndio, na atakufa kifo cha aibu, kifo cha fedheha, kifo cha dharauliwa kitaonekana machoni pake.
Amina. Ndio. Amina.
Ushawahi kuona mtu anakufa anasema, "Ah, nimekufa kizembe kweli." Ushawahi kusikia? Ndio hiki kinatokea. Mama, ukirudi Iringa watu wametengeneza turubai, wanaimba zile nyimbo tuonane, na hatutaonana na yeye kwa sababu hicho kipimo kakadiriwa. Tikisa mtu mwambie Kwa kadri alivyowatendea, mlipizeni sawa sawa na matendo yake.
Ndio. Ndio.
Huyu kakanyaga waya. Weza kukushika kama vile ulisema nimefika kwao, yamkini kuna jambo jipya litafanyika. Rapashireresikiliababasata rakabakakashetekekeke. Kaa tu kwenye uwepo. Ninaona wingu, ninaliona wingu, ninaliona wingu, ninaliona wingu, ninaliona wingu. Ukisikia hali yoyote mwilini mwako, usiache, usijizuie. Naliona wingu, ninaona nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu. Umelia vya kutosha, umepita kwenye mapito mengi, umepita kwenye mashambulio mengi. Wamechora na ramani, wamechora, wamekuchorea, wakasema hii ndio mwisho, tumemaliza, tumemaliza, hata inuka, tumemaliza, hata simama, tumemweza, hata kuwa chochote. Oi, oi,
Yes.
Chochote kilichotengenezwa kinyume chako, Bwana na akiondoshe kwako. Walioinama wakainuka kwa ajili yako, Bwana na ageuze hilo pigo, aligeuze hilo pigo, aligeuze hilo pigo, aigeuze hiyo fimbo, aigeuze hiyo fimbo, hiyo fimbo igeuke, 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 hiyo fimbo igeuke. Endelea kuinua mikono yako, endelea kufunika macho yako. Ninaliona wingu, naliona wingu, naliona wingu, naliona wingu, naliona wingu liko kwa ajili ya kukuhudumia. Wamesema kaa hivyo hivyo, utakaa kwenye hiyo kamba, hiyo kamba na kutoa hapo, na kutoa hapo, na kuchomoa, na kutoa kwenye hiyo kamba, unatoka kwenye hiyo kamba. Hapo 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 hapo, kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo. Karabasikilia basa. Hiyo kamba ya kichawi, kamba ya uganga, kamba ya mizimu, kamba ya kishirikina, kamba ya mikoba, mkoba wa mama, mkoba wa babu, mkoba wa shangazi, mkoba wa bibi, mkoba wa babu, wake moto, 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 moto, moto. Ni moto, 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 ni moto. Mashariki ni moto, kaskazini ni moto, magharibi ni moto, kaskazini ni moto. Sina wahudumu. Nisaidie kuhudumia. Simama nyuma ya watu. Nisaidie kuhudumia. Wewe Zakayo, nisaidie kuhudumia. Nisaidie kuhudumia watu. Inua tu mikono yako. Inua tu mikono yako. Iko nguvu ya Mungu. Iko nguvu ya Mungu. Funga na funguo. Hapa funga na funguo. Raba, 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 ba, sa, sa, karaba, ba, shetike. Iliyosukuma kwako. Hiyo kamba na ikamate moto. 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 Hiyo kamba ya kichawi, kamba ya mizimu, kamba ya kichawi, kamba ya mizimu, mkoba wa babu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kamata moto kwa damu ya Yesu Kristo ya kiganga, kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu hai. Kila giza kwa damu ya mwana kondoo, kamata moto kwa damu ya Yesu. Mikoba yote kwa damu ya mwana kondoo, mikoba yote, shika moto, shika moto, shika moto. Chochote kilichounganishwa na uzao wako, kamata moto, kamata moto, kamata kitovu, kamata moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, unashika moto kwa damu ya Yesu Kristo, shika moto. Madhabahu ya giza, kamata moto, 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 unashika. Atazaa, watoto watazaliwa kwenye hilo tumbo. Funguka, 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 funguka. Mirija yako ifunguke kwa damu ya Yesu. Hiyo mirija ikafunguke, hiyo mirija ikafunguke, ukabebe mimba kwa jina la Yesu. Giza toka kwa damu ya mwana kondoo. Come out. Out. Funguka. Out. Karaba. Toka. Come out. Kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka. Giza ondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Kila madhabahu ya giza ikamate moto kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Giza ondoka. Kila madhabahu iliyosukuma kwako, toka, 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 toka. Karababa siki. Funguka, toka, toka kwenye engo huko, mbona mnaweka kwenye hatarishi? Giza ondoka. Kila mzigo uliotwishwa, toka, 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 toka. Nasema toka, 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 toka. Kila unachoficha kinafichuliwa kwa damu ya Yesu, kinafichuliwa. Funguka, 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 funguka. Kila kilichounganishwa kwenye kitovu chako kinakatika. Toka, toka, toka. Giza liondoke, giza toka, toka, toka kifungo, nguvu ya mateso, ondoka, ondoka, ondoka. Utasa toka kwa jina la Yesu, ili tumbo lako likawe kicheko kwa jina la Yesu. Giza ondoka, toka, out, out, come out, come out, funguka. Giza ondoka, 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 ondoka. Unaondoka, utakaa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila madhabahu iliyoinuliwa kwako ikamata moto, shika moto, toka, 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 nasema toka, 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 toka. Kwa damu ya mwana kondoo, nguvu ya Mungu ikahusike kwako, adui tokome. Funguka. Nguvu ya mateso, madhabahu, mshipi waliokufunga nao na wafunga wao, hiyo kamba walioitumia kukufunga, inaigeuza, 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 inaigeuza. Hiyo mshipi waliotumia kukufunga nao, nageuza huo mshipi, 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 nageuza huo mshipi. Out! Funguka! Come out! Out! Kwa damu ya Yesu. Come out! Out!
Name of Jesus. Karama shikilia sasa. Kama Bwana aishivyo, nguvu ya Mungu na ikanene upya juu yako kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu ikanene upya. Nguvu ya mateso, toka, toka pepo. Mtoe. Leo na wachoma. Toka kwenye kifua, toka kwenye tumbo, toka matatizo, toka uvimbe, toka tokomea, toka tumbo, toka maumivu, chomoka kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya mateso ikatokomezwa. Kuanzia leo kusiwe na mateso kwako, kama Bwana aishivyo. Toka nguvu ya Mungu, toka, come out. Toka maumivu, toka uharibifu, kila ulichotupiwa kikaondoke kwa jina la Yesu. Nguvu ya uharibifu tokomea, toka, toka uharibifu. Kila mshipi uliofungwa kwa ajili yako, huo mshipi wenye mafundo manne, huo mshipi wenye mafundo manne, na ukamate moto ushike, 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 uwake moto ulipuke kwa damu ya Mwana Kondoo.
Kwa jina la Yesu.
Toka, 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 nasema toka, toka, unaondoka, unaondoka, unatokomea. Nguvu ya shambulio haitakuwa kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nguvu ya Mungu na ihusike ndani yako, giza yako ninaiondoa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, na iondoke. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka giza, tokomea, tokomea kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka macho na kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya mateso isiwe kwako kwa damu ya Yesu. Giza, ondoka, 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 unatoka, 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 unatoka. Kamata vizuri, tumia nguvu, asiwashinde, asiwashinde. Tumieni nguvu. Mweke hapo. Kamata mikono, msimlaze, msimlaze hivi kimini. Wanawake mko wapi? Wahudumu wanawake, mshikilia kaka. Unatoka, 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 unatoka. Nguvu ya mateso tokomea kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka, uharibifu utoke kwa jina la Yesu. Hiyo fundo iliyofungwa kwa ajili yako inakatika kwa damu ya Mwana-Kondoo. Toka mafundo, out, toka uharibifu, giza, ondoka kwa jina la Yesu. Toka, come out, toka giza. Hakuna kuharibu kama Bwana aishivyo. Nguvu ya mateso ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Uharibifu wa adui utokomee kama Bwana aishivyo kwa damu ya Yesu Kristo. Giza tokomea, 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 tokomea. Nasema tokomea, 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 tokomea. Out! Funguka! Kila giza lililoinuliwa kwako na liondoke kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Adui tokomea, kaa huko. Adui tokomea, giza ondoka, ondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Toka, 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 toka. Hicho kilichowekwa kwako na kiondoke, kisikukalie, na hii ndio mwisho.
Mwisho wa hilo, kama Bwana ishivyo, kwa damu ya mwana-kondoo. You are free. Damu ya mwana-kondoo iwe juu yako, kamba zote zikatike kwa jina la Yesu. Giza tokomea kwa jina la Yesu Kristo. Toka adui kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Giza likatokomezwe, hila ikaondoke kwa jina la Yesu. Popote palipokalia hila, paka wake moto kwa damu ya Yesu Kristo. Kama Bwana ishivyo, nguvu ya mateso ikukimbie. Giza tokomea, tokomea, nasema tokomea. Huu ni mwisho, mwisho wa hayo yote umeyafanya, hizo njia mlizofikia mpaka kumfikisha huyo mwanamke. Come out! Out! Kama Bwana ishivyo, shika moto, tokomea, hamtazuia chochote kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hilo giza halitafika mahali pake. Giza tokomea, mikoba, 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 mikoba iliyo kwa bibi, mikoba iliyo kwa mama, mikoba iliyo kwa mama yako, mikoba iliyo kwa mama yako. Hayo mambo uliyopewa ukayakataa mwenyewe kwa mikono yako, leo ninayatia moto, leo ninayatia moto. Huo mkoba uliopewa ukaukataa mwenyewe, ninautia moto, ninautia moto. Huo mkoba ulio kwa mama yako unashika moto. Huo mkoba ulio kwa mama yako unashika moto, unawaka moto. Nasema unawaka moto, unawaka moto. Nami navifunga kwa miguu yako, navifunga kama nilivyokubana. Hivyo ndivyo navyofunga hivyo mikoba, naifunga mafurushi furushi, natia moto hapo ndani, natia moto hapo ndani, natia moto hapo ndani, nawasha moto hapo ndani, natia moto. Kama Bwana aishivyo, moto na ukawake, moto na ukawake, moto na ukawake, moto na ukawake. Kama Bwana aishivyo, hilo giza lisiwe kwako, huo mkoba ukalipuke moto. Giza unaitwa nani?
Naitwa Likamba Saidi.
Likama Salum kutoka wapi?
Kutoka hapa Mikocheni B hapa.
Kutoka Mikocheni B.
Yeah.
Likama Salum.
Yeah.
Tulionana na mimi.
Ah, ndio kwa nimeona leo, ndio maana nimekuja na mama yake kwa hapa.
Umekuja na mama.
Yeah.
Sasa kitu kimoja nataka nikusaidie.
Ndio. Mama yupo, niko naye yupo.
Tuonane Jumamosi, si ni kesho?
Eh.
Nataka ufike hapa saa 12 saa
Saa 10, 12.
sawa. Alafu ukija uje ukiwa hujafanya si unavijua?
Eh. Sijafanya vitu vyangu. Eh.
Ukija hapa sasa, mimi na wewe tutakaa sawa, alafu nitakueleza kwa nini unashika hela hazikai.
Eh. Bia. Eh. Eh.
Sasa mimi nitakueleza vingi, umeelewa?
Ndio. Eh.
Unamwona huyo ni mchungaji, alikuja kama ulivyokuja wewe,
Sawa. Kweli? Sawa.
nikamwambia kama ninavyokuambia wewe leo hivi, huyu ni mchungaji. Sasa na wewe njoo kesho saa 12,
Basi mimi nitakuja peke yangu bila mama.
au sio?
Eh, japokuwa inanyeka. Haya, poa tukali.
Mungu akubariki.
Sawa sawa.
Kuna namna mama yako atakuuliza swali hilo litakuwa linahusika na wewe, sawa?
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa sababu usiku wa leo hatalala.
Sawa.
Kuna mkoba ulipewaga wewe, unaukumbuka ule mkoba?
Ndiyo.
Alafu wewe ukaukataa.
Ndiyo.
Mwisho wa siku akaubeba mama. Ni mama aliubeba, ni wewe uliupeleka kwa mama?
Mama nilienda kuichukua kwa mjomba, ambapo mjomba yeye alifariki baada ya babu kufa babu enzi hizo mimi bado mdogo sitambui.
Ndio.
Ikabidi baadaye mjomba akauchukua akaenda nao mpaka Dar es Salaam, akawa anauguza watu huku. Sasa baadaye mimi sina nalo nijua, ukawa unanifuata ndotoni, nikamwambia mama, mbona naona maajabu kama haya
Mkoba. Subiri. Kile kimkoba ndo kilikuwa kinakufuata kwenye ndoto.
kinanifuata mimi kwenye ndoto nikiwa Dar es Salaam kwenye kazi zangu. Baada ya kunifuata nikakaa, ikawa napotezea mara kidogo, natembea nakutana na kitu njiani, nikakutana na pete nyekundu, pete nyekundu njiani sehemu hapo ninapokaa.
Ndio. Unatembea ukakutana na pete nyekundu njiani.
Baada ya kukutana nayo pete, nikaambiwa ichukue kwenye hisia, lakini ndio kama ndoto. Siku ya pili nyingine nikawa nimelala, nilivishwa pete ambayo ndio hii hapa mkononi mpaka sasa hivi nyingine.
Ndio.
Na umauti wako lazima utakufa.
Kanisa, inua mkono wako. Mkoba ulitoka kwa nani? Kwa nani? Kwa mjomba. Unaona masharti na pete na vyote, kazi ikafa. Huyu hapa, umenisikia? Kazi ikafanya nini? Ikafa. Na huyu ndio mtakiwaji wa ule mkoba, ndio maana alianza kuona kwenye ndoto unamfuatilia. Umenisikia? Njiani akakutana na nini? Na pete yenye rangi. Akiwa kwenye ndoto. Sikiliza, mambo yanaanza kwenye ulimwengu wa roho. Umenielewa? Uko kwenye ulimwengu wa roho, na wengi mko hivi, naoteshwa, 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 naoteshwa. Watu wanakuandaa kwa ajili ya kazi yao. Umenisikia? Lakini huyu akaonyesha kukataa mkoba, ameonyesha kukataa mkoba ili hali kwenye mkono wake ana pete ambaye inahusika na nini? Isa, nataka nikuulize swali.
Naam. Ndio.
Uko tayari kutoka kwenye hicho chama
Niko tayari.
kuanzia leo kabisa?
Kuanzia leo hii. Kabisa.
Uko tayari kutoka kwenye chama?
Niko tayari kutoka.
Kama uko tayari, naomba uvue hiyo pete na ile pete ambayo iko nyumbani uilete. Vua, mkabidhi hapa. Kanisa, upige makofi. Si kazi rahisi, ni kazi ngumu.
Lakini leo amekataa.
Unakumbuka alichoambiwa, ukinini utafanyaje?
Hamna, ingiza tu hivi hivi lakini sina shida.
Unakufa. Mimi nataka muone Isa akiendelea kuishi. Amen.
Pata asubuhi hivi mmepewa asubuhi, nikamwambia okota pia.
Hiki mapewa asubuhi ukaambiwa okota.
Ndio, nikamwambia lazima uchukue hivyo hapo kwenye hisia, niko njiani. Nikasema mimi nitachukua, lazima niende kwa mchungaji, kwa nabii, lazima nifike.
Pigie Bwana makofi. Dhamira yako ni njema, na mimi nakutoa kwenye hicho chama, hawatakuona kuanzia leo. Na huo mkoba ninatupia moto